Hali ya sintofahamu imeibuka katika kijiji cha Usagara, kitongoji cha Misungwi mkoani Mwanza, baada ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Sunday kudaiwa kumbaka kuku na kumsababishia kifo. Tukio hilo limewaacha watu wengi midomo wazi, ambapo wanasema ni muhimu hatua zichukuliwe ili kukomesha tabia kama hizo. Viongozi wa eneo hilo akiwemo mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa jeshi la jadi yaani sungusungu wamesema walimhoji mtuhumiwa huyo ambaye alikiri kufanya kitendo hicho, na kwa sasa mtu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa hatua zaidi.
Tokea hapa ni kuku wangu kubakwa majira ya saa 6 mchana. Nilitoa taarifa kuwa kuku amekufa, ametupwa kule nje. Kwenda kumchukua kuku na kumchunguza, nakuta kuku amefanyiwa hicho kitendo cha kubakwa. Kwenye harakati za kuuliza, kumbe kuna mtoto aliyemuona aliyekuwa anafanya hilo tukio. Tunaishi naye hapa hapa, mpangaji mwenzangu.
Tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani na dawa ngoja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabaka.
Swala kama hili yani ni sio swala la kufumbia macho. Ni swala ambalo linatakiwa lichukuliwe hatua za haraka sana kuepusha tukio hili sije likatokea tena siku nyingine kwa mtu mwingine.
Hata yule kuku nikathibitisha amebakwa. Tukajaribu kumhoji mtuhumiwa, alikiri na akaomba mwenyekiti, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Sasa tukio hili ikabidi tuliripoti polisi. Huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo.
Jaribu kumhoji mtuhumiwa na akakubali kweli, nimeingiza chombo changu kwenye kuku. Nilipofika sehemu fulani ikapata joto, nikaweza kumaliza shida zangu. Kuku hiyo mpaka akatoka duniani akafariki. Alisema bwana alizidiwa, ndio akaona bwana ikamati ya kuku ilikuwa inatafuta kwa kutaga mayai kwenye eneo husika sebuleni hapo, na akafanya mapenzi na hiyo kuku kwenye makochi hapo. Mtoto akashuhudia wa hapo mpangaji. Ili kusudi tukomeshe hii ukatili huu wa kubaka kuku au nani mnyama wowote.